Na kanuni tunaweza tukapata ligi bora kuliko hii ligi bora ambayo tunasema kwamba ni bora barani Afrika ya 4. Mimi nakataa kwa sababu huwezi kuniambia ligi bora barani Afrika ya 4 alafu ina refa mmoja ambaye anachezesha michuano ya kimataifa. Ni vitu ambavyo haviwezekani wala haviingii akilini. Kwa hiyo mimi nadhani ifikie mahala tusimamie kanuni na sheria, kwa kuwa ndio vitu ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kuongoza mpira. Sio Karia anayeongoza mpira, ila kinachoongoza mpira ni kanuni na sheria. Kwa hiyo akiweza kusimamia kanuni na sheria inavyotakiwa, tunaweza tukawa na ligi bora barani Afrika.
Mara ya mwisho tulikuwa na wewe kwa Mkapa ambapo kikao kilikuwa kikifanyika, lakini msimamo ulikuwa ndio ule ule. Vikao bado vitaendelea kujitokeza. Vipi kama maamuzi yatakuwa tofauti na hiki ambacho nyewe mmekisimamia, kama uongozi wa Young Africans wakaamua kufanya ama kukubaliana na serikali kwenye hili kwamba mchezo uchezwe, itakuwaje kwa upande wenu mashabiki ambao mna msimamo wenu wa hatuchezi
Huyo kiongozi itabidi atupishe tu, kwa sababu kama Tanzania nzima mikoa yote imeweka vikao na kusema kwamba hatuchezi, alafu from nowhere tu kiongozi ajitokeze aseme tunacheza, huyo atakuwa ameithibitisha kauli ya Karia kwamba viongozi wao wako smart. Hao viongozi wao wanaoitaka bodi ya ligi jiuzuru, wao hawana makosa.
na hamtabadilisha maamuzi?
Yes.
Unawazungumziaje watani zenu? Naona Ahmed Ally kabla hawajaondoka kwenda kule Misri kwa ajili ya mechi yao ya kombe la shirikisho alijinasibu na kusema kwamba kila timu itachagua inachokitaka. Wenyewe wanaenda kucheza Misri, nyewe mnaenda zenu Tabora. Alikuwa na kauli ya kujinasibu kwamba Terminal 3 hamtaonekana tena msimu huu.
Kazi ya msemaji ndio hiyo. Anaruhusiwa kuongea chochote kile anachojisikia kuongea, ili mradi tu asitukane. Lakini ana kila sababu ya kusema hivyo na ana haki ya kusema hivyo kwa sababu ni kazi yake na anaitendea haki kazi yake au idara ambayo ameisimamia. Kwa hiyo mimi nadhani msimu unatamatika hivi karibuni. So tukutane msimu ujao.
Shukrani.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya Tabora United.
Karibu.
Mchezo wa kwanza mlipoteza mabao 3, lakini na wao bado wanaendelea kujinasibu kwamba mkienda tena Tabora kule kitawakuta kitu kizito. Unaona nini hasa kitaenda kutokea huko dhidi ya Tabora United? Ataenda kujirudia yale yale ya mchezo wa kwanza?
Wana kila sababu ya kujinasibu sasa hivi kwa sababu bado hatujakutana nao. Mechi inachezwa tarehe 2. Utamsikia ataongea au hataongea.
Ameshaongea.
Baada ya mechi utamsikia ataongea ama hataongea.
Kwa upande wako unaoenda kushuhudia mchezo wa aina gani?
Mechi itakuwa nzuri, kozi wa Tabora wana wachezaji wazuri na ni moja ya timu ambayo ina ushindani kwenye ligi. Kwa hiyo mimi nadhani itakuwa ni bonge moja ya mechi ambayo itaenda kuwapatia Young Africans upinzani mkubwa, lakini yote kwa yote Young Africans anayo nafasi ya kushinda. Tabora kumfunga Young Africans mechi ya kwanza haimaanishi kwamba Tabora ni bora kuliko Young Africans. Kwa hiyo mimi nadhani sio kwamba timu inapokuwa imepoteza inakuwa yenyewe sio bora. La hasha. Lille amewahi kumpiga Madrid UEFA juzi. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba Young Africans akipoteza dhidi ya Tabora basi atakuwa amepoteza ubingwa, kwamba tumtoe kwenye ubingwa, au Young Africans akipoteza dhidi ya Tabora basi Young Africans sio bora. Hapana. Kwa hiyo mimi nadhani yote kwa yote mechi ya kesho kutwa ni mechi muhimu sana kwa Young Africans na najua watapata matokeo.
Matokeo mazuri, kwa sababu moja kati ya mechi ambazo zinatajwa kuja kuamua ubingwa kati yenu ni zinatajwa kwenye michezo iliyosalia.
Ndio.
Mchezo mgumu ni dhidi ya Tabora, lakini pia dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo ni kama mna kizingiti kikubwa sana dhidi ya Tabora.
Hao tuliowataja ni moja ya timu ambazo zimemfunga Young Africans, imemfunga Young Africans mechi ya kwanza. So sidhani kama Young Africans anaweza akapoteza nje ndani kwenye hizi mechi zote, kwamba mbele ya Azam apoteze tena baada ya kuwa alipoteza mechi ya kwanza na mbele ya Tabora apoteze. Hapana, kwa sababu wanajua walikosea wapi na wanajua wakarekebishe wapi. Sio kwamba timu inapokuwa imeshinda yenyewe inakuwa haina mapungufu, inakuwa na mapungufu, lakini mpinzani ndo afu kuweza kunufaika nayo, na badala yake anayekuwa amekufunga anaweza kutumia mapungufu ambayo wewe umeyaonyesha na kuweza kukuadhibu. Kwa hiyo mimi naamini Young Africans anayo nafasi kubwa ya kwenda kupata matokeo mbele ya Tabora na hata mbele ya Azam.
Yanga ambayo inasemekana kwamba sasa hivi imeshuka kiwango ndo ile pale ipo kileleni na inaongoza kwa idadi ya alama 1. Hii inamaanisha nini kwenu?
Huyo anayesema kwamba Young Africans imeshuka kiwango anaweza akawa hajui mpira. Mimi sidhani kama kuna timu imeshuka kiwango alafu kila sekta inaongoza yenyewe.
Walisema Aziz Ki ameshuka kiwango, lakini ukitaka kuangalia kuanzia ligi imeanza mpaka sasa hivi mchezaji pekee aliyetengeneza attempt nyingi ni Aziz Ki. Ameshukaje kiwango? Kwa hiyo mimi nadhani ifikie mahala tuheshimu mpira na tujue mpira, tusiongelee mpira kwa mapenzi yetu. Inatakiwa mpira uheshimiwe. Kwangu mimi mpira huwa una matokeo mawili, kufunga na kufungwa. Kusare huwa ni kulazimishwa. Kwa hiyo mimi nadhani yote kwa yote nasema Yanga bingwa.
Asante.
Karibu.